Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Wezi wa sasa hivi ambao wanaotusumbua au vibaka na watoto hao panyarodi na wengineo, ni wezi ambao wamekuja kwa sampuli zao ambazo hatukuziona katika wezi waliopita. Wezi waliopita ilifikia mahala akikuona shekhe au askofu hivi, hata kama una kitu cha thamani kukutana naye usiku au alfajiri katika viunga vyao, inawezekana akakuheshimu kwa uskofu wako au kwa ushehe wako. Jamaa, ustazi huyu, hebu tumwache, kweli tunasalimika. Wezi wa sasa hawana askofu wala hawana ustazi wala hawana shehe. Ni sampuli ya wezi tulionao, ni sampuli ya vibaka tulionao, na sisi ndio tunasimama katika mimbari zetu, makanisani, misikitini, kukanya vitendo vibaya vya hovyo wanavyofanya hawa vijana. Hawa hawaridhiki, mheshimiwa. Pengine yuko msikitini naye kabana anasubiri leo shehe kaninunulia mimi basi ngoja nitamkomesha alfajiri. Usalama wetu kama viongozi wa dini, kama jeshi la polisi ambalo linatupenda, ndio maana limepita leo ili tuweze kuzungumza usalama wetu unakuwaje, kwa sababu tunafanya kazi kubwa na kwa kweli tunatishwa. Hata mimi pia nishawahi kutishwa kwamba wewe shehe kelele, basi utaona wewe unajifanya unafanya kazi na serikali, basi utaona. Shehe ambaye sina usalama wa aina yoyote, yaani mpaka niingiliwe na mwizi nyumbani au jambazi nyumbani ndio nimpigie simu OCD aje kunisaidia, nishakatwa panga, pengine nishauawa. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa IGP, kwa nafasi yako kama IGP ikikupendeza, basi kuna haja pia hawa viongozi wa dini, mashehe hawa na wenyeviti wa mitaa, moja, wapate mafunzo maalum ya kujihami kukabiliana na hawa ambao wanaotusumbua katika maeneo yetu. Lakini pili, ikikupendeza Mheshimiwa IGP, itakuwa ni vizuri sana wale viongozi wakuu wa dini zote, wale wakuu, tuanze na wale wakuu, basi si vibaya kila mmoja akapata hata kabastola ambako kakagharamiwa na jeshi lako la polisi bila kushirikisha sekta nyingine. Tunaamini kwamba kila mwananchi ana haki ya kuwa na silaha kwa utaratibu maalum ambao uliopangwa na sheria. Sasa inakuwaje kiongozi wa dini kama sheikh wa wilaya, kama sheikh wa mkoa, askofu mkuu, sijui mchungaji nani, ambao ndio tunadili kukataza uhalifu katika manyumba yetu ya ibada, salama yetu ikoje? Tutakushukuru sana kama siku moja utapita utatuambia leo unagawa bastola kwa viongozi. Naomba kwa
Swala la bastola na nachelea sana, kwa sababu hizi silaha nazo kuzitumia sio wote wanaweza kuzitumia, inaweza ikawa ni balaa pia, sababu tuna watoto tuna nini, na ndio maana mpaka tukupe silaha kuna vitu lazima upite sana, na tumetoa maelekezo mengine mpaka tukukabidhi silaha sasa, mpaka tukupeleke kwenye range tuone unaweza kumiliki hiyo silaha, kwa sababu wengi wananyang'anywa silaha pia. Silaha nyingi zinazotumika, kama silaha hujawahi kuitumia ni shida, maana hiyo sio begi, sio pochi. Kama hujawahi kuitumia nayo ni shida. Na silaha, ndugu zangu, mtu akishakuwahi mara nyingi ni tabu. Kwa hiyo mara nyingi tusipende sana ya masilaha. Masilaha yana shida sana. Na wakati mwingine mhalifu akijua anakuja kwako juu kutumia silaha pia kwake anafurahi, najua huyu nikienda tu mara moja nachukua silaha. Lakini kwa wale ambao viongozi wetu wa dini wanaomba viongozi kumiliki silaha, RPC usipate shida, sukuma hayo maombi yao yaje kwetu, basi tutaweza kuwamilikisha. Taratibu wa silaha, utanunua silaha yako, utaleta maombi yako, yatapitishwa, yatakuja kwetu, tutakupa kitabu, basi utamiliki silaha. Lakini lazima kabla hujapewa silaha, lazima tucheze na wewe, kwa sababu wengine wana mapresha, wengine wana nini. Unaweza kupewa silaha baadaye ikakusumbua, ukajikuta unaanguka mwenyewe na silaha yako, inakuwa haipendezi. Sawa sawa jamani, silaha si ni kitu kigumu kidogo. Hata mimi mara nyingi nimeitumia miaka mingi, lakini huwa sipendi sana kuwa nayo kwa sababu ina tabu zake sana. Na kama unakunywa waini, unaweza ukanywa waini ukaisahau panapohusika. Hiyo nayo ni balaa. Lazima nitakuuliza umeiweka wapi, imepotea namna gani na nini. Oh, kwa hiyo na tabu zake.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.